TAMWA inashawishi kuendelea kuhimiza umuhimu wa wanawake kushiriki siasa katika siasa na katika ngazi za maamuzi, kwani ninyi mnaaminika katika jamii kutokana na wajibu wenu mkuu. Ndugu mgeni rasmi na viongozi wa dini. Viongozi wa dini mna nafasi kubwa katika kuhimiza jamii kuondoa mila na mitazamo potofu inayochochea ushiriki duni wa wanawake katika siasa na katika ngazi za maamuzi. Viongozi wa dini mnategemewa kuhubiri amani na mshikamano katika kipindi cha uchaguzi, na amani hiyo itapatikana tu iwapo makundi yote maalum wakiwemo watu wenye ulemavu, wanawake na vijana watashiriki kikamilifu katika uchaguzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa Tanzania imesaini mikataba mbalimbali inayolenga kuongeza ushiriki wa wanawake katika siasa na mikataba mbalimbali ya amani, hivyo tunaomba yafuatayo yazingatiwe ili kuondoa vikwazo vinavyozuia ushiriki wa wanawake katika siasa. Taasisi za dini zitoe elimu kuhusu ushiriki wa wanawake katika siasa na kuondoa mitazamo yote potofu inayokwamisha ushiriki wao kwa kutoa mafundisho katika Quran na Biblia yanayomwonyesha mwanamke kama shupavu, mleta mabadiliko, na ili kuwajengea wanawake kujiamini, lakini pia jamii inayowazunguka kuamini kwamba wao wanaweza wakawa viongozi na wakatupeleka mbele katika Tanzania yetu. Serikali na viongozi wa dini pia tunawaomba wakemee na kuchukulia hatua wote wanaotoa lugha dhalilishi kwa wagombea wanawake wakati wa kampeni za uchaguzi. Vyama vya siasa vitambue kwamba vina wajibu wa kulinda na kutetea na kudumisha haki na usawa wa wanawake ndani ya vyama vyao katika jamii kwa ujumla, kwa kuwa wanawake ndio kundi kubwa la wapiga kura wa Tanzania. Vyama vya siasa vizingatie mchakato wa uteuzi wa wagombea kwa kuzingatia mrengo wa jinsia kama sheria mpya ya uchaguzi inavyoainisha. Ninafahamu kwamba mwingine anaweza akasema kwamba mbona uteuzi ulishamalizika, lakini bado kuna teuzi mbalimbali zinazoweza kuendelea kutokea katika vyama vitakavyokuwa na wagombea wengi zaidi au hata wachache. Basi usawa wa jinsia uzingatiwe, au hata uongozi katika chama chenyewe usawa wa jinsia uzingatiwe. Ushiriki wa wanawake katika siasa na katika ngazi za maamuzi ni eneo lililo na changamoto nyingi, na hivyo linahitaji kuhimizwa na viongozi wa ngazi za juu, asasi za kiraia, wanawake wenyewe, viongozi wa dini na wanahabari. Makundi niliyoyataja hapo juu yakitimiza wajibu wake katika kuhimiza na kuelimisha juu ya umuhimu wa wanawake katika uongozi, basi ni dhahiri kuwa tutafikia usawa wa 50-50 ambao tumekuwa tukiupigia kelele kwa muda mrefu, lakini pia serikali yetu imedhamiria kulitekeleza. Kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa bado ni asilimia 37 tu katika bunge lililopita, kwa mfano, ya wanawake waliokuwa katika ngazi ya maamuzi bungeni. Hata hivyo, bado tunaona kuna mapengo ya ushiriki ambayo hayana budi kuzibwa, na tukiyafanyia kazi tunaweza tukaongeza asilimia hii. Mgeni rasmi, mapengo haya ni pamoja na lugha dhalilishi wakati wa uchaguzi zinazowakatisha tamaa wanawake pamoja na familia zao kuweza kuwawezesha wanawake kuwania nafasi za uongozi, uteuzi usiozingatia jinsia ndani ya vyama vya siasa, hofu ya kutokujiamini kwa baadhi ya wanawake wenye nia ya kugombea, na pia ilani za vyama zisizozingatia usawa wa jinsia. Mapengo mengine yaliyobainika ni pamoja na rushwa ya ngono inayotajwa kutumika wakati wa uchaguzi, rushwa za kifedha, uchumi duni kwa wanawake wanaotaka kugombea Na hivyo kupelekea kushindwa kufanya kampeni. Kubwa zaidi, ndugu mgeni rasmi, ni mila na desturi kandamizi zinazozuia kabisa wanawake wasishiriki katika siasa. Lakini pia ipo mitazamo hasi katika jamii kuwa mwanamke anapoingia katika siasa au katika uongozi amejishushia heshima na hadhi yake, kwani hakuumbwa kuwa kiongozi. Hayo yote yanachangia kupungua zaidi idadi ya wanawake katika uongozi. Mapengo mengine ni vyama kuwa na mapendekezo na utaratibu wa ubinafsi kwa kumthamini mwanaume zaidi, na hususan katika majimbo ambayo chama kinatarajia kupata ushindi mkubwa.
Tungeomba sana kwa vyama vya siasa viwape nafasi wanawake, viwape nafasi wanawake, na Watanzania pia waone umuhimu wa kuwawezesha wanawake katika nafasi mbalimbali wanazoomba kwa misingi hii ambayo tunaizungumzia leo hapa. Lakini pia tunatoa rai kwa kila mdau wa uchaguzi, ikiwemo Tume ya Uchaguzi, vyama vyote vya siasa na wanachama wao, vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi na taasisi nyingine zote zinazohusika kuona zinaendesha shughuli zao kwa amani, upendo, ukweli na haki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea, ili kuona kuwa tunakuwa na uchaguzi wa amani na utulivu wenye kudumisha umoja na mshikamano wa taifa letu pendwa la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama viongozi wa dini tutaendelea kuchunga miiko tuliyojiwekea. Katika jumla ya miiko tuliyojiwekea ni kuhakikisha kwamba hatuchanganyi mambo haya ya dini na siasa, mchanganyo ambao utaleta au kusababisha uvunjifu wa amani Tanzania. Imejitokeza tabia ambayo sisi viongozi wa dini baadhi yetu hatujui ni kwa sababu gani tunaanza kutumika na wanasiasa, jambo ambalo ni jambo hatarishi sana kwa amani ya nchi yetu.
Uchaguzi wetu Tanzania sasa hivi umekuwa ni uchaguzi ambao kwa mwanamke yeyote ambaye hana uzoefu wa mazingira magumu ya kisiasa anakuwa discouraged kugombea. Uchaguzi umekuwa ni rough. So uchaguzi ambao unatarajia huo uchaguzi wa amani ili kila mtu apate haki yake. Uchaguzi umekuwa una mazingira magumu, amezungumza mkurugenzi wa TAMWA, kudhalilishana kwa kiwango kikubwa. Uchaguzi umekuwa na matumizi ya nguvu ya vyombo vya dola visivyokuwa na sababu. Uchaguzi umekuwa na upendeleo wa dhahiri isivyokuwa na sababu. Sasa mimi niombe msajili wa vyama na mwenyekiti wa tume, tutamaliza kampeni, tutaenda kwenye kupiga kura, tutaenda kwenye uchaguzi. Tunaomba na kwa kuzingatia kuna wagombea wanawake wa vyama vyote, tutaomba muhakikishe mazingira ya kupiga kura, mazingira ya kuhesabu kura, mazingira ya kutangazwa mshindi yasiwe mazingira ya kivita, yawe mazingira huru, yenye amani, yenye urafiki, ili hao wanawake waliogombea ambao hawajazoea mikiki mikiki ya kupigana ngumi na kushikana shikana, kama ameshinda atangazwe, kama hajashinda asitangazwe. Kwa nilisema niseme haya ili tunakoelekea huko tuweze kutengeneza mazingira ya kina mama wengine ambao wako huko wamefichwa, wenye uwezo mkubwa waweze kushiriki kwenye uongozi wa nchi hii, kwa sababu tuna haki.
Kina mama mko asilimia 51. Wale wenye nafasi hudhuria.
Kampeni zinazoendelea. Wale msio na nafasi, fuatilieni kampeni zinazoendelea. Angalieni sera ambazo zitawasaidia kutatua changamoto zilizopo, zitawasaidia kuboresha maisha yenu. Mara nyingi nasema kupanga ni kuchagua. Msipofanya hivyo, mtachaguliwa watu na sera ambazo hazitakuwa zinajibu matatizo mlio nayo.